Akishazaa huyu mtu akaongezeke. Sema nimeumbwa kuongezeka. Piga kelele, sema nimeumbwa kuongezeka. Yes, anasema huyu mtu akaongezeke. Kama umri wako unaongezeka, ninakuombea jioni ya leo na vya kwako viongezeke katika jina la Yesu. Kama ukitembea unatembea kwa kwenda mbele, hurudi nyuma, na kuombea jioni ya leo maisha yako yaanze kupiga hatua katika jina la Yesu. Sema amen. Kama kuna mahali umeona huendi, Daudi anasemaje kwenye Zaburi ya 116? Anasema nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Na hapa tuko kumwomba Mungu anayesikiliza. Sema amen. Anasema kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Anasema hivi, kamba za mauti zilinizunguka. Kwa hiyo tunaweza tukawa na kamba ambazo zinazuia tusisonge mbele, hatukatai, lakini kwa kuwa tunalo jina la Yesu, hilo jina tutaliitia. Daudi anasema nikaliitia jina la Bwana na Bwana akaniokoa. Acha tuliitie jina la Bwana jioni ya leo na Bwana atatuokoa. Hatukatai shetani yupo, lakini tuliye naye ni mkuu kuliko shetani, ni mkuu kuliko ufalme wowote, ni mkuu kuliko wachawi. Huyu ndiye aliyekwenda kuzimu akamwambia Ibilisi, nimekuja kwa nyakati hizi, ninacho mkononi ni damu, ninakulipa. Huyu mtu wa temboni, huyu mtu ambaye jioni ya leo anatutazama awe huru, akamnyang'anya zile funguo za mauti na kuzimu. Manake mauti isiwepo kwako tena katika jina la Yesu. Akaja nazo huko duniani kabla hajaenda mbinguni, akasema nimewapa mamlaka, nimewapa mamlaka, lolote mtakalofunga na mbinguni limefungwa. Mungu anakusubiri ufunge. Lazima jioni ya leo tufunge magonjwa, tufunge roho za umaskini. Tumepewa hizo funguo. Piga kelele, sema ninazo funguo. Tikisa mkono namna hii, sema ninazo funguo katika jina la Yesu. Lolote utakalofunga, najiamini jioni ya leo uko mahali hapa, Mungu anasubiri kinywa chako kikitamka, mbingu inafanya. Kwa hiyo ni lazima ufike mahali useme hili hapana, hili ndio. Umaskini hapana, mimi ni mbarikiwa. Maadamu Yesu aliyefufuka alifufuka na vya kwangu, ninategemea kuona watoto wangu wanabadilika, biashara yangu inabadilika, maono yangu yanabadilika, masomo yanabadilika, mtaji wangu unabadilika.